Ni miezi kadhaa imepita tangu msanii wa kizazi kipya lakini pia mwana mitandao na mfanyabiashara vile vile, kwa sababu anafanya biashara za matangazo, Gigy Money OG apoteze akaunti yake yenye wafuasi zaidi ya milioni 6.2. Ni akaunti kubwa ambayo kiuhalisia kila mtu, kila msanii angetamani kuwa nayo. Gigy Money ni moja kati ya watu wenye ushawishi mkubwa sana katika jamii ya sasa. Alilazimika kulia sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuibiwa simu, na mara baada ya kupoteza simu akapoteza na akaunti yake, yani access kwenye akaunti yake. Alikuwa hana uwezo kabisa wa kuingia kwenye akaunti yake, kitu ambacho kilimfanya analia kila mara, kila siku akilalamika kwamba akaunti inatumika kulea mtoto wake, mtoto ambaye anapambana kwa nguvu zake kuhakikisha anakuwa salama na anapata haki zake za msingi. Hivyo watu walioiba simu na kuzuia ama kubadilisha passcode kwenye akaunti yake, basi wamemrudisha nyuma vibaya mno. Sasa leo amekuja na habari njema sana na ameandika kwa urefu kidogo. Ameweka picha ya kwake ya kwanza, lakini pia na picha ya jamaa wawili hivi ambao bila shaka amewamention kwenye ujumbe huu aliouandika. Gigy Money ama Gifty aka Mama Maira aliandika yafuatayo. Anasema, habari wa Tanzania na mashabiki zangu wote. Napenda kuwatangazia kuwa akaunti yangu hii imerudi rasmi katika mikono yangu toka Septemba 30 hadi leo. Yani toka tarehe 30 ya mwezi wa 9 mpaka sasa mwezi wa 11 huu. Anasema kwanza ashukuriwe Mungu kwa kila kitu. Shukrani za dhati ziende kwa Rama Ngozi kwa kufanikisha akaunti hii kurudi. Da, sina namna ya kukuelezea wewe bro, ni mtu na nusu. Hukukata tamaa kabisa, hata pale matumaini yalipokuwa madogo kwangu, umenipa moyo na kuniaminisha unaliweza kuwa account itarudi. Asante IT Master. Lakini pia akasema pia shukrani zangu za dhati na za kipekee ziende kwa Mark de Melo. Hakika neno la kwanza liliongeza nguvu mno na umefanya kikubwa mno. Jeshi la Polisi Tanzania, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Tigo Tanzania kwa kunipa ushirikiano mzuri. Anasema shukrani zangu za mwisho ziende kwa wale wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine, kuanzia ushauri na vitendo, yaani familia, marafiki na mashabiki. Siwezi kuwataja wote, lakini kwangu nyie mna thamani kubwa. Asanteni sana. Hii siku ni moja kati ya zile siku nilizowahi kuwa na furaha. Nimepitia mengi mabaya kwa kupatwa na hili tatizo, likizingatia ni moja ya sehemu muhimu niliyokuwa naitegemea sana kujipatia kipato changu. Sina namna ya kuwashukuru zaidi ya neno asanteni sana. Gigy Money, I'm back. Watu wengi sana hapa wakadondosha comment zao. Huyo akasema da, Mungu mkubwa dadangu, nimelia sana leo. Huyo ni Cox dawa yao, ni moja kati ya watu ambao ni wasumbufu sana katika mitandao ya kijamii, lakini amezungumza hivyo. Juma Lokole akamwambiaje, Gigy Money ingia live leo. Mwingine akasema ingia live mdogo wangu Kamanda Mzee Mkavu, na yeye mwenyewe anasema tupe live show zako zile. Mwingine akasema bora, huyu ni Esha Buhet. Mwingine anasema karibu, mwingine anasema thanks love, mwingine anasema hongera na pole pia. Mwingine anasema ni kweli imekuwa muda mrefu sana mpaka kuipata hii account, kwa kweli ashukuriwe Mungu. Anasema ndo uache kujifyatua tena akili, ukianza kujifyatua tu tena utaikuta Gaza imeshaenda huko. Mwingine akasema karibu tena na asante sana kwa kuniamini Gigy Money. Huyo sasa ndio Rama Ngozi mwenyewe ambaye nadhani alimkabidhi swala zima la IT na la kudeal na akaunti ya Gigy Money. Si kitu kidogo ujue. Mwingine anasema hongera sana my G, hii vita ni kali ila Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Huyo ni Johnny Johair ambaye tunafahamu kabisa amekuwa akifanya promotion ya nywele kupitia akaunti zake za Instagram. Na kweli Gigy Money Instagram ndio tuseme duka lake, ni sehemu yake ambayo amekuwa akijipatia kipato. So binafsi pia nimefurahishwa na hili kwa sababu hii ni ofisi ya mtu jamani, na anapata kipato chake kupitia akaunti yake hii hii. Sawa ni mwanamuziki, lakini ukiniambia shows za Gigy Money ni ngapi na ukiangalia ukilinganisha na matangazo ambayo anayapata, obviously unaweza kuniambia kabisa na wewe utathibitisha kwamba akaunti yake ina umuhimu mkubwa sana. Si kwamba muziki hauna umuhimu katika maisha yake, la hasha, lakini akaunti yake ina nguvu kubwa sana kwa sababu Inayotumika pia kuwafikia mashabiki zake kwenye upande wa muziki, lakini pia ndiyo inayotumika kumfanya anapata deals tofauti tofauti. Huyo anasema Gigy, bora umekuja na umekuja rasmi kabisa katika kipindi ambacho Lukamba anagombana na demu wake, alafu Gigy Nifa anagombana na mfanyakazi wake, alafu pia Gigy Lukamba akasema anaenda live soon, alafu Gigy ujue Simba tulifungwa, alafu Gigy huyu nadhani ameweka kama kiutani hapa. Mwingine anasema da, ni moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia kimesikitisha mno. Mwingine anasema yo, my love sister, welcome back na pole sana. Lakini pia mwingine akasema Mami is back. Mwingine akasema we missed you already, na kwa kweli tutakoma, wanyoshe wale wote waliokuwa wanakusema katika kipindi ambacho kweli umejitahidi kubeba uvumilivu na kuonyesha dhahiri kwamba wewe ni mwanamke. Ni hiki kipindi ambacho ulikuwa umepoteza kabisa hii account. Kiuhalisia wengi tulikuonea huruma na tulihisi katumia lugha ngumu kidogo, lakini ujumbe mzuri sana pale mwanzo ameanza nao akimpongeza na kumuonea huruma Gigy Money. Kama wewe ni binadamu kwa namna yoyote ile, sikatai wapo ambao wamewahi kukosewa na Gigy Money, lakini sina hakika kama ilifikia kiwango cha kukosa kabisa ule utu na kushindwa kumuonea huruma kabisa. Na kweli ukiangalia posti yake ya mwisho hapa ilikuwa ni Septemba 30 ambayo alikuwa ameiposti Gigy Money, na leo amerudi rasmi. Vipi ile backup account yake itakuwaje? Nadhani hapa ndi sehemu ambayo ye mwenyewe ataendelea ama atajua namna atakavyoishughulikia na namna ambavyo ataendelea kuiendesha. Na hii ni sehemu ambayo naamini watakuwa wanaendelea kumpata Gigy Money OG katika kipindi ambacho kweli hatokuwa hewani. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, lakini pia una kipi cha kumwambia Gigy Money? Ni moja kati ya socialites ambao kiuhalisia wanastahili heshima, wanastahili pongezi na wanastahili kupewa ushirikiano si tu na wasanii lakini pia na mtu yoyote ambaye anaamini katika kile ambacho dada Gigy Money amekuwa akikifanya. Ingawa akivurugwa na anavurugwa kisawasawa, lakini pia ni mtu sana, na ndio maana washikaji wengi wanamkubaliki Gigy Money wa watu. Sasa amerudi rasmi. Moja kati ya kitu cha msingi na muhimu ni wewe kutuandikia maoni yako hapo chini ukitueleza una kipi cha kumweleza Gigy Money aka Mama Maira. Alilia sana bwana kwamba anaitumia hii account kusomeshea mambo mengi nafanya kwa sababu ya hii account, naombeni mnirejeshee account yangu, na hatimaye imerejea kwa watu ambao amewataja hapo na wameshirikiana naye. Kila la heri Gigy Money, kila la heri binti Gift. Mungu akujalie neema na madili yaendelee kumwagika na kumiminika zaidi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.